بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya darsa yetu ya sira tuliahidi kuwa biidhnillahi taala katika kikao cha leo tutaanza kuzungumzia Ghazwatu Khaybar, vita vinavyojulikana kama vita vya Khaybar, na vilijulikana kwa jina hili kwa sababu vita hivi vilikuwa katika mji unaojulikana kwa jina la Khaybar. Wakanat Khaybar madinatun kabira, na Khaybar ulikuwa ni mji mkubwa, dhatu husunin wa mazari', mji ambao ulikuwa na ngome nyingi, kadhalika ulikuwa na mashamba, haswa mitende, ulikuwa na mitende mingi sana, na ni mji ambao walikuwa wakiishi Mayahudi, wao ndio walikuwa wakazi wa Khaybar. Na sababu vita hivi, لما اطمأن رسول الله صلى الله عليه وسلم من أقوى أجنحة الأحزاب الثلاثة، Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa amepata utulivu kutokamana na upande mmoja na ubawa mmoja katika mbawa tatu za maadui wakubwa kabisa wa Uislamu wakati ule, ikawa mmoja Mtume sallama amepata utulivu naye, nao ni Makuraish, ikawa amepata amani kikamilifu baada ya sulh al-Hudaybiyah. Baada ya hapo arada an yuhasiba aljanahain albaqiyain alyahud wa qabail Najd. Sasa akataka kudil na kumalizana na wale wawili waliobakia, nao ni Mayahudi na makabila ya Najd yaliyompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Malengo ni nini? Hatta yatimma al-amn wassalam, ili amani iwe itatanda kwa Waislamu na Waislamu waachane na mivutano ya umwagaji wa damu, sababu hawa ndio walikuwa visababisho vikubwa vya umwagaji wa damu. Kwa Mtume sallama kutuliza fitna zao na kuondoa hatari yao ni kuleta utulivu kwa Waislamu, ili wapate utulivu wa kufikisha da'wa kwa watu, ili watu waufahamu Uislamu, waingie katika Uislamu. Lakini ikiwa bado wapo hawa, basi hakuja kuwa na amani ya kuweza kuueneza Uislamu kwa utulivu bado. Na kwa kuwa Khaybar ilikuwa ndiyo sehemu ya kupanga mipango Ndiyo markaz center iliyokuwa yatumika kupanga mipango ya kila adui ambaye amewakabili Waislamu. So Mayahudi wakati ule na mpaka leo wao ndio wako chini katika kueneza yani na kufanya tahrish dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana hapa kwa Mtume sallam na masahaba wake kulishughulikia hili jambo linalowakabili la hatari ya hawa Mayahudi wa Khaibar. Bali lilikuwa ni jambo katika yale mambo ambayo yapewa kipaumbele na Mtume sallam na masahaba wake. Na pia tusisahau kuwa Khaibar au watu wale wa Khaibar ambao ni Mayahudi, humul ladhina hazzabu al-ahzab ضد المسلمين, wao ndio waliokusanya yale makabila mbalimbali katika ghazwatul ahzab dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake. Wao ndio walikwenda wakatia fitna. Waatharu Bani Quraidha ala al-ghadri wal khiyana, na wao ndio waliosababisha Bani Quraidha wafanyie khiana Mtume sallam na masahaba wake katika mikataba walikuwa tayari washaandikishiana. Kisha wakaanza kuwasiliana na kuwa na mafungamano na wanafiki walioko ndani ya Madina katika kuuchimba Uislamu. Kadhalika kabila la Ghatafan ambalo lilikuwa ni kabila kubwa lililosimama dhidi ya Mtume sallam na masahaba wake, walikuwa na wao. Bali Mayahudi wenyewe walikuwa wamejiandaa kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mtihani uliowapata Waislamu wa kivita, ukienda nyuma yake utakuta kuwa watu wa Khaibar walikuwa wahusika katika kutia fitna ili vile vita visimame. Hata wada'u khittatan lightiyal an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakapanga mpango wa kumuua haswa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa imebidi kwa Waislamu kujipanga vizuri ili kuizuia hii hatari. Na wale ambao walikuwa katika vichwa vya watu wa Khaibar, katika Mayahudi waliopanga mipango walioipanga dhidi ya Uislamu, kulikuwa na bwana mmoja aitwa Sallam ibn Abil Huqaiq wa Asir ibn Zarim. Hawa ndio walikuwa wakipanga mipango yote yale. Kwa nini Mtume sallama alichelewa kuzuia hii hatari iliyoko Khaibar? Wanavyuoni wa tarikh waeleza kusema kuwa kwa sababu nguvu kubwa katika maadui wa Waislamu ilikuwa iko na Makuraishi. Kwa hivyo ilikuwa haiwezekani kukimbilia Khaibar wakati bado kuna hatari ya nani? Ya Makuraishi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandikishiana mkataba wa amani na Makuraish, ikawa ameaminisha kwa upande wa Makuraish hakuna hatari, ndio akafuata wanaofuata ambao ni Mayahudi wa Khaibar. Ibn Ishaq rahimahullah asema aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madinati hina raja'a min al-Hudaybiyah dha al-Hijja wa ba'd al-Muharram ثم خرج في بقية المحرم إلى خيبر. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi kutoka katika sulhu al-Hudaybiyah walioifanya na Makuraish, akakaa mwezi wa Dhulhijja ukapita, ikaingia mwezi wa Muharram wa mwaka wa 7 baada ya hijra. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuelekea Khaibar na masahaba wake. Muharram akaimalizia wapi? Khaibar. Wafasiri wa Qur'an wasema kuwa hii Khaibar ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura al-Fath aliposema wa'adakumullahu maghanima kathiratan ta'khudhunaha fa'ajjala lakum hadhihi, Yani sulh al-Hudaybiyah ilikuja haraka ikamalizika kwa sababu Allah amewaahidi ghanima, ngawira nyingi ambazo watazipata watakapokwenda wapi? Khaibar. Kwa hivyo ilikuwa tayari bishara za nusra kwa Mtume sallam na masahaba wake zishakuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fath, kwa sababu ilishuka kabla ya wao kwenda Khaibar. Tukizungumzia idadi ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi la Waislamu, لما كان المنافقون وضعفاء الإيمان تخلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة الحديبية. ونافق na wale waliokuwa na udhaifu katika imani kama wale mabedui walipobakia nyuma hawakutoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika Hudaybiyah. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam maneno yafuatayo: sayaqulu almukhallafuna idha intalaqtum ila maghanim lita'khudhuha dharuna nattabi'kum, sababu wajua kuna ghanima kule. Sasa wakajileta sema tuachene na sisi pia tuwafuate, tuwe pamoja, tuwanusuru. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wataka kuyabadilisha maneno ya Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashatoa hukumu kwao na kusema qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qabl, waambie hamtufuati ngo. Hivyo ndivyo Allah alivyosema tangu na mwanzo. Fasayaquluna bal tahsudunana, watawaambieni nyinyi kuwa mnatuhusudu pia sisi hamtaki tupate, sisi twataka hamtaki tupate. Yani wakati wa shida huwa hawaonekani, lakini wakiona mahali sasa zipo sasa ndio hujileta wakawa pamoja. Na hii ndiyo tabia waliokuwa nayo wanafiq wal billah. Fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min almu'minin. Yani wako huku na wako huku. Allah subhanahu wa ta'ala sema mudhabdhabina baina dhalika la ila haula'i wala ila haula. Mudhabdhab, mtu ambaye hajijui yuko huku au yuko kule, yuko katikati. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawazuia wasitoke na Mtume sallam katika vita ya Khaibar. Falamma arada Rasulullah sallam al-khuruj ila Khaibar a'lana alla yakhruja ma'ahu illa raghib fi al-jihad. Mtume sallam alipotaka kwenda Khaibar akasema asitoke na mimi isipokuwa yule anayetaka kupigana vita kwa ajili ya Allah peke yake atoke, ambaye hataki abakie, wala hakumfanyia taanifu, ambaye hataki abaki. Falam yakhruj illa ashab ash-shajara, hawakutoka pamoja Mtume sallam isipokuwa wale waliompa bai'a wapi? Chini ya mti, ashabu ash-shajara, ambao walikuwa ni 1400. Wasta'mala ala al-madinati Sibaa ibn Urfuta al-Ghifari. Mtume sallam akamweka Madina awe amiri wakati yeye hayuko, sahaba Sibaa ibn Urfuta al-Ghifari. وبعد خروجه صلى الله عليه وسلم قدم أبو هريرة المدينة مسلما. Mtume sallam alipotoka enda Khaibar, hapa ndio akaja sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu akasilimu katika mwaka wa 7 baada ya hijra. Lahidh, Abu Huraira radhiyallahu anhu alisilimu mwaka wa 7 baada ya hijra, lakini pamoja na kuwa alipitwa na matukio mengi sana huku nyuma, mchango wake ukawa ni mkubwa sana katika Uislamu, na mpaka leo hautasikia hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu ikitajwa isipokuwa utamsikia ikitajwa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu arda, mwanawachuoni mkubwa katika wanaovyuoni wa masahaba aliyehifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Na kuzifikisha kwa huu umma. Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah min huffadh as-sahaba, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua akawa ahifadhi hadithi za Mtume sallama hasahau, akihifadhi hasahau. Mtume sallam alimuombea dua akawa akihifadhi hadithi ya Mtume sallam haitoki kwenye akili yake, akishahifadhi imekaa. Almuhim, sahaba Abu Huraira akaja Madina katika mwaka huu wakati Mtume sallam alikuwa tayari ashatoka, akasilimu. Akamkuta Siba ibn Urfuta radhiyallahu anhu arda fi salati as-subhi, salat al-fajr. Falamma faragha min salatihi ata Siba'an fazawwadahu. Abu Huraira alipomaliza akaswali alfajiri, kisha amiri yule aliyewachwa na Mtume sallam Madina, Sibaa, akamwandaa pia yeye akaenda kwenye nini, kwenye vita vya Khaibar. Faqadima ila Rasulillahi sallam wa kallama almuslimin faashrakuhu wa ashabahu fi sihmanihim. Kwa hivyo wakapokewa na Waislamu pia, na wao pia wakaingia katika jeshi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam akiwa njiani aelekea Khaibar, huku nyuma wamebaki katika wale waliobaki walikuwepo wanafiki. Sio wote waliobaki ni wanafiki, la, wako masahaba wamebaki. Kama usahaba amewachwa amir na alikuwa akiwasalisha na masahaba wakiswali pale, lakini walikuwepo kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wao pia walikuwepo mle. Na hawa kuna jambo ambalo watalifanya, yalifanya alittisal bil yahud, kuwasiliana na Mayahudi na kuwajulisha kuwa tayari Muhammad na masahaba wake wametoka waja huko kwenu. Wakati Mtume sallam alipotoka walikuwa hawana habari. Qama almunafiqun ya'maluna lilyahud, wanafiq wakasimama kuwafanyia kazi Mayahudi. Faqad arsala ra'su almunafiqin Abdullah ibn Ubay ila yahudi Khaybar, katuma barua Abdullah ibn Ubay kwa Mayahudi wa Khaybar, inna Muhammadan qasada qasdakum watawajjaha ilaykum fakhudhu hidrakum, Muhammad amewakusudia nyinyi yuaja huko, aelekea kwenu, chukueni tahadhari yenu, tahadharini yuaja huyu bwana. Wala takhafu minhu, angalia tena ambia nini, msimuogope kabisa, msimuogope. Fa inna adadakum wa uddatakum kathira, nyinyi Mayahudi idadi yenu ni kubwa na silaha zenu pia ni silaha zenye nguvu zaidi. Wa qaumu Muhammadin shirdhimatun qalilun, na watu wa Muhammad ni kikundi tu kidogo hivi cha watu tu, watu kidogo tu, tena uzzal, hawana hata silaha za kutosha. Falamma alima dhalika ahlu Khaybar, watu wa Khaybar walipopata hizo habari, si ni wengi, si wana silaha, ile hofu iliyowajia, arsalu Kinana ibn Abi al-Huqayq wa Hawdha ibn Qais ila Ghatafan yastamidunahum, wakatuma hawa mabwana wawili waende kwa kabila la Ghatafan kutaka msaada, yani waje wasaidie katika vile vita, kwa sababu walikuwa ni hulafa al-Yahud mudhahirina lahum ala almuslimin, wakiwasaidia Mayahudi dhidi ya Waislamu, sababu walikuwa washirikina. Washaratu lahum nisfa thimari Khaybar in hum ghalabu almuslimin, kisha wakaweka sharti kwa njooni mkiwashinda Waislamu wakiondoka, nusu ya kile kinachochumwa katika tende za Khaybar zitakuwa ni za Ghatafan. Kila mwaka tukivuna tende nusu yake ni yenu. Kwa hivyo kwa sharti hili wakakubaliana. Mtume sallam yuko njiani aelekea Khaybar. Haya ndiyo yanayojiri Khaybar, na Mtume sallam yuko njiani aelekea. Lakini jueni kitu kimoja, hayuko katika ghafla, Habari zote anazo Mtume sallam, ashajua kuwa hawa jamaa wamekwenda kwa Ghatafan wakaambizana hivi na hivi na vile, na watu wako njiani. Na mtu aweza kuuliza, yafaa kufanya kazi ya ujasusi sana tena, hasa ikiwa katika nchi ya Kiislamu? Katika nchi ya Kiislamu lazima kuwe na majasusi. Mtabaki wajinga wajinga tu hivi, yani watu wapangia mambo nyamji chochote. Nchi ya Kiislamu lazima iwe na majasusi. Na Mtume sallam alikuwa na masahaba ambao wamletea habari, nenda kaangalie kule, kasikize huku, kasikize huku, habari zikimjia. Hawakulala, habari zote zilikuwa zikija. Kwa hivyo Mtume sallama akawa habari hizo anazo. Wasalaka Rasulullah sallam fi ittijahi nahwa Khaybar jabal Isr thumma nazala ala wadin yuqalu lahu ar-Raji'. Akafuata katika njia ya jabal inayojulikana kwa jina la Isr, kisha akashukia katika bonde kwa jina Ar-Raji'. Wakana bainahu wa baina Ghatafan masirata yawmin wa layla. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua hii njia kusudi ili akaribie na Ghatafan kwa mwendo wa mchana na usiku, yani si mbali. Na hii ilikuwa ni tactic ameitumia Mtume sallam kuwatia hofu Ghatafan kabla ya kwenda kwa nani? Kwa Mayahudi. Kwa hivyo wapitia tu, wasikie tu, yani ampita karibu pale, basi wakishasikia amepitia pale, ile hofu ikiwaingia khalas, hawatotoka wale kwenda kuwasaidia Mayahudi. Fatahayat Ghatafan watawajjahu ila Khaybar liimdadi alyahud. Na wakati huo ilikuwa Ghatafan tayari washatoka waelekea Khaybar kuwasaidia Mayahudi. Falamma kanu biba'd at-tariq sami'u man khalfahum hassan wala ghatan. Njiani kwa kasikia kuna masauti huko. Fadhannu anna almuslimina agharu ala ahalihim wa amwalihim faraja'u. Wakadhania kuwa Waislamu wamekwenda kuwavamia wake zao na watoto wao na wanyama wao kule nyuma. Mayahudi kitu gani? Sisi tumewacha wake zetu, tumewacha watoto wetu, tumewacha. Kwa hiyo hikma ya Mtume salama kupitia karibu na wao, wale jamaa wakarudi ili kulinda miji yao. Kwa hivyo tayari hapa nguvu ambayo Mayahudi walikuwa waitarajia waipate ikavunjwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa wamebaki peke yao. Wakhallau baina rasulillahi wa baina Khaybar, ikawa Ghatafan wamemwacha Mtume sallam baina yake yeye na Khaybar, hakuna tena Ghatafan. Kwa hivyo hii hatari tayari ashaivunja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma hii ya vita aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. ثم دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم الدليلين اللذين كان يسلكان بالجيش. Kisha Mtume sallam akawaita wawili katika wale walikuwa wakiongoza njia la jeshi la Mtume sallam, wanaojua njia, akawaita mmoja wao kwa jina Husail, liyadullahu ala tariqi al-ahsan, ili umwelekeze katika njia iliyo bora kabisa, hata yadkhula Khaybar min jihati shamal, ili aingie Khaybar katika upande wa kaskazini. Kwa nini? Kwa sababu upande wa kaskazini ndio upande ambao umeelekea Sham. Fayahulu baina alyahud wa baina tariqi firarihim ila Sham, ili azuie njia ya Mayahudi kuelekea wapi? Sham. Sababu wakiona wamezidiwa waweza kukimbia wakarudi Sham. Kwa hivyo Mtume sallam huku ashawazuia Ghatafan, kisha aende na njia nyingine ambayo itawazuia Mayahudi wasiweze kutoka sasa kuelekea Sham. Ikiwa watatoka waende Madina, kisha waone tutawafanya nini huko. Lakini Sham huku sisi pia tusimama katikati. Na hizi ni hikma za vita alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akipanga mipango ya kisawasawa katika vita, alayhi salatu wassalam. Qala ahaduhuma, mmoja katika wale wanaongoza njia akasema, ana adulluka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nitakuongoza hiyo njia. Faaqbala hatta intaha ila mifraq at-turuq al-mutaaddida, akaenda mpaka akafika mahali kuna njia hivi kadhaa, kama njia 4 5 hivi. Waqala ya Rasulullah Hadhihi turuq yumkinu alwusul min kulli minha ila almaqsad. Utakayo njia sasa fuata, kila njia utakayoifuata itakufikisha wapi? Khaibar. Faamara an yusammiha lahu wahidan wahidan, kaambia hebu niitie majina ya njia hizi, nitakujua majina hizi njia. Hii ni barabara ya kadha, hii ni barabara ya kadha, hii ni barabara. Mpaka leo barabara zina majina, sio? Hii barabara yaitwa hivi, hii barabara yaitwa hivi, kwa majina. Qala ismu wahid minha Hazan. Hazan ni ardhi ambayo ni ngumu hivi. Hii njia moja inaitwa Hazan. Mtume sana usema tuifuate, wachana nayo. Fa aba an-nabi sallallahu min suluki, wachana na njia. Qala ismu al-akhar Shash. Shash ni kama mfano wa pamba hivi, hutumika katika kuziba vidonda. Akamwambia na hiyo pia hatuitaki. Ismu al-akhar Hatib, famtana'a minhu aidan, kaikataa pia. Qala Husayn fama baqiya illa wahid, imbakia njia moja tu. Qala Umar masmuhu, hiyo njia itwaje? Qala marhab. Oh, marhaba, sawa sawa, hii ndo tuitaka hii. Kama tushaalikwa basi, welcome. Khaibar iendao hivi. Na hiyo ndiyo njia Mtume sallam akaifuata. Fakhtara Nabii sallam sulukahu, Mtume sallam akaichagua ile njia. Na hapa hii yaitwa at-tafaul, yajuzu kuwa na tafaul, kama vile alivyokuja Suhail ibn Amr akasema Mtume sallam jaakum Suhail katika sulhul Hudaybiyah, sahula amrukum, jambo lenu limekuwa sahali sababu ya lile jina la Suhail. Na hapa katika njia ikaitwa marhab. Mtume sallam akafanya tafaul na ile njia ambayo jina lake ni zuri, marhab. Sasa wewe nenda tu njia zetu hizi uangalie yale majina, Sir Ludwig Krapf, si saa nini nini, si vijina majina gani haya? Ndio maana mkaona mkielekea huku kuna balaa hizi, mkielekea kule balaa zingine, kila mali kuna balaa zake. Wasikia Kona Mbaya Road, jina hiyo barabara inaitwa Kona Mbaya Road. Uliza kuna nini hapa kuitwa Kona Mbaya? Utasikia kila siku kuna ajali hapa, na nyinyi mkaita Kona Mbaya. Haiteni hivyo hivyo, na itabakia kuwa mbaya, wal billah, wallahu musta'an. Miongoni mwa yale yaliyotokea njiani wakiwa waelekea Khaibar, an Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu qala, nyote mfahamu Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu arda, nafikiri tulimzungumzia katika kikao chetu cha mwisho kilichopita. Asema kharajna ma'a an-nabii sallallahu ila Khaibar fasirna laylan, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu kuelekea Khaibar, tukatembea wakati wa usiku. Faqala rajulun min alqaum li'Amir, bwana mmoja akamwambia Amir, na Amir alikuwa ni ammi yake Salama ibn Akwa radhiyallahu anhu arda, ala tusmi'na min hunayhatika, na huyo alikuwa ni shair, wakana Amirun rajulan sha'iran, alikuwa ni mshairi yani tusomee mashairi katika hali ya kusukuma walengamia na kwenda njiani, awasomee mashairi. Fanazala yahdu bilqaum, akashuka akawa afanya hadu. Na hii ni kuimba yale mashairi lakini kwa sauti ambayo yatia hamasa na kuwavutia wale ngamia kwenda, na ili kuwa wakifanya katika jihad fi sabilillah. Lakini wewe za kushangaa adilla kama hizi wakazitumia watu wanaoimba anashidi, wanaoimba zile anashid wakatumia adilla kama hizi eti kujuzisha yale yao wanaoyafanya, mpaka kuweka miziki na kulegeza sauti na kufanya kadha na haya yote wanaoyafanya, kisha mtu akakwambia kuwa yafaa. Allahu musta'an. Sitaki kuyazungumza sana, nafikiri nishawahi kuyazungumza masala yanayofungamana na nashid, na yatosheleza. Maulama wametoa fatwa kuhusu hili suala, na yule anayetaka kuifuata haki ataifuata, ambaye anataka kufuata hawa ya nafsi yake basi ataifuata, hatuwezi kumzuia. Kwa mtu akikupigia kelele wewe achana naye tu, haifai haifai basi. Akawa yuwaimba mashairi yake na kusema Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina Faghfir fidaan laka maqtafaina wa thabbit al-aqdama in laqaina wa alqiyan sakinatan alaina inna idha siha bina abaina wa bisiyah awwalu alaina. Mwanzo kabisa ni kama amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya hidayah, kwa lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kuwatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasingeongoka, wangebakia katika upotofu, wala wasingeweza kutoa sadaka, wala wasingeweza kuswali na kufanya amali, sababu wangelikuwa katika ushirikina na upotofu. Kisha akaomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wao wamejitolea roho zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba na thabat wanapokutana na maadui zao, na wakaomba pia sakina, utulivu wa nafsi wanapokutana na maadui, wasio watakuwa na hofu dhidi ya maadui wao, na kuwa wanapolinganiwa katika batil kinyume na haki hawatakubali kuifuata ile batil. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam aliposikia haya maneno mazuri akasema, man hadha saiq? Saiq leo nani? Dereva, sio? Saiq si dereva. Sasa ilikuwa haya mashairi yakisomwa wale ngamia wakimfuata, ngamia wasikia ile sauti wakifuata, yani watembea. Nani huyu anayeleta mashairi haya katika kuwavuta hawa ngamia? Qalu Amir ibn al-Akwa. Kaambiwa Amir ibn al-Akwa. Qala yarhamuhu Allah. Mtume sallam akamwambia rahma, Allah amrehemu Amir ibn al-Akwa. Qala rajulun min al-qawm wa huwa Umar al-Khattab, wajabat ya nabiy Allah laula amta'tana bihi. Walikuwa wakijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamuombei katika jihadi yoyote katika masahaba dua khasa isipokuwa atauawa katika vile vita. Na hii si shum, bali ni fadhila kubwa kuwa huyu atapata shahada katika vita. Tutakuja kuzungumzia inshallah alifariki vipi Amir ibn al-Akwa katika hivi vita. Kwa hivyo wakajua kuwa huyu bwana atakufa shahidi katika hivi vita kwa kuwa Mtume sallam amemhusu yeye katika kumwombea rahma. Umar akasema wajabat ya nabii Allah, yani wajabat lahu shahada, huyu atapata shahada ya nabii Allah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwombea hii dua, waqa'a dhalika fi harbi Khaybar, na ikawa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaybar. Tutakuja kumzungumzia insha Allah taala tutakapofika mahala pake. وبات المسلمون الليلة الأخيرة التي بدأ في صباحها القتال قريبا من خيبر. Ule usiku wa mwisho ambao asubuhi yake walipambaukia vita vya Khaybar, walilala Mtume sallam na masahaba wake karibu na Khaybar. Na huu ni katika uadilifu wa Uislamu. Wala tash'uru bihim alyahud, Mayahudi walikuwa hawajui kama jeshi lishafika karibu na kwao. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha ata qauman bilailin lam yaqrubhum hatta yusbih. Mtume sallam alikuwa akivamia watu usiku hawakaribii, yuwawacha walale. Uadilifu wa Uislamu mpaka asubuhi tupambane tukiwa tuonana. Tutapambana asubuhi tukiwa sote tuonana, lakini siwezi kuja usiku sahihi nikawavamia mmelala. Khawarij ndio wanavyofanya hivyo. Khawarij wakuongojea ulale uswali msikitini, Allahu akbar, bomu la pigwa hapo ndani ya msikiti. Kisha sikia kuna ikhwa bana wamepata shahada bana, shahada ndani ya msikiti au Waislamu, wenda Waislamu 200 na ndani ya msikiti. Alafu kuna wengine wajinga wajinga wasema lakini wale waliokufa pale kwa masufi wale, ndio halali kwa ua. Hawa watu wazima hao. Subhanallah. Yani ila hadha alhad wasalna, khiana na ghadr ya hali kama hii. Si mtoke basi mseme hivi tumekuja kupambana. Kwa hivyo hebu jitayarisheni kutwaja sisi. Mtangaze kuwa mmekuja vitani, si ndio?
Muonekane kwa mmekuja mchana peupe mchukue vitani. Mtume sallam alikuwa havamii watu usiku, anapokuja amekaa kando, na alikuwa anao uwezo wa kwenda kuwavamia. Ilikuwa yawezekana ule usiku kwenda kuwavamia, washafika na hawajui wale. Mtume sallam na masahaba wake wakapitisha usiku wake karibu na Khaibar. Falamma asbaha salla al-fajra bighalas, alfajiri ilipopambauka tu pale mwanzo kabla ya kuwa kumeng'ara, akaswali alfajiri Mtume sallam na masahaba wake. Warakiba almuslimun, Waislamu wakapanda juu ya vipando vyao tayari kuongojea nini? Amri ya Mtume salama kwa vita. Fakharaja ahlu Khaibar bimasahihim wa makatilihim, wakatoka watu wa Khaibar waliobeba majembe, wamebeba majembe, walikuwa wakulima waliobeba vile walivyobeba wenyewe enda zao kazini. Wala yash'urun, hawajui kama Mtume salama shafika na masahaba wake. Bal kharaju li ardhihim, wametoka kwenda kulima katika ardhi yao. Falamma ra'au al-jaysha qalu Muhammad, wallahi Muhammad wal khamis, Muhammad amekuja na kikosi chake cha jeshi. Thumma raja'u haribina ila madinatihim, kisha wakageuka wakatimka mbio wakarudi kwenye mji wao, huku wapiga kelele kwa Mtume sallam na masahaba wake washafika. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam alipoona hivyo akasema, Allahu akbar kharibat Khaibar, Allahu akbar kharibat Khaibar, Khaibar isharibika kwisha, hawabaki tena salama. Inna, hakika sisi, idha nazalna bisahati qaumin, tunaposhukia katika uwanja wa watu, fasaa sabahul mundharin, wataona usubuhi wao mbovu sana. Tukija sisi wa katika ardhi ya maadui, hawataona asubuhi mbaya kama siku hiyo watakapotuona sisi. Hii ni izza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ule hii izza ilikuwepo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa kiongozi wao na masahaba wake wakimsikiliza na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ahadi hii aitoa kuwa kharibat Khaibar, tayari Khaibar ishafanya nini? Isharibika. Iliharibika vipi? Insha Allah taala, naona wakati umesonga, tutaanza kuzungumzia kesho biidhnillah vita vilikwenda vipi katika uwanja wa vita wa Khaibar insha Allah taala. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.